Rubaba TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa hapa kupeana maarifa mbalimbali. Na tunaendelea na somo letu ya jinsi ya kuanzisha channel ya YouTube kwa kutumia vifaa vichache ambayo inaweza kukuingizia kipato. Na kama ulipitwa na episode ya nyuma au somo la nyuma, tulizungumzia ni namna gani ambazo mtu unaweza ukaingiza pesa kupitia YouTube. Na nilielezea namna tatu ambazo unaweza ukaingiza pesa. Kwa hiyo kama ulipitwa, unaweza ukatazama katika playlist na ukachagua na ukatazama na ukaelewa moja kwa moja namna gani unaweza ukaingiza pesa kupitia YouTube. Sasa leo ni mwendelezo, na leo nitaingia katika kitu kingine. Na leo nitaelezea ni vifaa vipi vya muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili kuanzisha channel ya YouTube. Kwa sababu watu wengi wanaweza kawa wanashindwa kuanzisha wakifikiri kwamba unahitaji kuwa na mitambo mikubwa au labda unahitaji kuwa na mavitu mengi ambayo wao hawawezi kuyamudu. Sasa nitakuelezea ni vitu gani vichache tu ambavyo unaweza ukaanza navyo kufanyia na moja kwa moja unaweza ukavimudu. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata update zetu, na pale tunapoweka video uwe wa kwanza kufahamu na kutazama. Cha kwanza cha muhimu ni smartphone. Kama ninavyofahamu kwamba YouTube inahusisha wewe kutengeneza maudhui yako na kuya upload katika mtandao au katika YouTube. Sasa ili kuweza kufanya hivyo ni lazima uwe na smartphones ambayo itakuwezesha wewe kuedit au kufanya vitu vidogo vidogo kupitia simu, mfano kusambaza link, kufuatilia ni channel yako inakuwaje, au kufahamu ni namna gani, au kujibu comments na vitu kama hivyo. Kwa sababu kama unavyofahamu, unapokuwa na channel ya YouTube ni muhimu sana kuwa karibu na watazamaji wako au kuwa karibu na fans wako. Kwa hiyo unapokuwa na smartphones, hiyo kwanza itakuwezesha wewe kuwa karibu. Endapo mtu amekuuliza swali, unaweza ukajibu kwa wakati, unaweza ukasambaza link kwa watu wengine, lakini pia unaweza ukafanya editing ndogo ndogo kupitia smartphone. Sio lazima uwe na kompyuta maeneo mengine, kwa sababu unaweza ukawa katika maeneo ambayo huwezi ukawa na kompyuta. Kwa hiyo unapokuwa na smartphones inakuwa ni muhimu sana. Hicho ni kifaa cha kwanza cha muhimu. Kifaa kingine cha muhimu zaidi ni kuwa na laptop au kompyuta. Hiki ni muhimu kwa sababu kama ninavyofahamu kwamba kompyuta ndio inayoweza kukuwezesha wewe kufanya vitu vingi kuliko smartphone. Mfano, unaweza ukawa na program ambazo ni nzuri kwa ajili ya kuedit, unaweza ukawa na program ambazo ni nzuri kwa sababu ya kutengeneza thumbnail au picha ya muonekano katika channel yako. Unaweza ukawa na kompyuta kufanya vitu vingi. Na unapokuwa na kompyuta hiyo itakuwezesha wewe kufuatilia channel yako kwa ukaribu, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo kwenye smartphone haiwezi kudisplay vizuri au haiwezi kuonesha vizuri. Mfano, ukiingia katika analytics, ukitumia smartphone na mtu ambaye anatumia kompyuta ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mtu anayetumia kompyuta ataweza kuona data nyingi na kwa usahihi zaidi kuliko mtu anayetumia smartphones. Kwa hiyo kitu kingine cha muhimu na cha msingi ni lazima uwe na kompyuta. Sio lazima iwe laptop, inaweza ikawa hata ni desktop. Sasa katika kompyuta pia ni vitu gani ambavyo muhimu unatakiwa uwe navyo ili kukuwezesha wewe kufanya kazi yako kwa usahihi na kwa urahisi? Na ndani ya kompyuta ni lazima uwe na program ambayo itakuwezesha wewe kuedit video zako. Sasa mtu unaweza ukajiuliza hizi program labda zinaweza zikawa ni gharama au labda zinaweza zikawa ni ugumu katika kupata. Lakini ukweli ni kwamba ukiingia mtandaoni kuna program nyingi tu ambazo ni za bure kabisa na unaweza ukatumia kuedit video. Kwa mfano mimi natumia program ambayo inaitwa VideoPad Video Editor na ambayo unaipata bure kabisa mtandaoni na unaweza ukaitumia wakati wowote katika kuedit video zako. Lakini program nyingine ya muhimu ni program ambayo unatakiwa uweke kwenye program ni kwenye kompyuta yako, ni program ambayo inatumika kurekodi sauti.
Kwa sababu inategemea sasa na wewe maudhui yako ni yapi, lakini mara nyingi maudhui mengi yanahusisha kuweka sauti. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na program ambayo itakuwezesha wewe kuweka sauti ili iweze kusikika vizuri na kwa ubora. Kwa mfano mimi natumia program ambayo inatumiwa na watu wengi pia, inaitwa Audacity, na hii unaweza ukaipata bure kabisa mtandaoni na unaweza ukaidownload na unaweza ukaitumia bure kabisa bila masharti yoyote. Na hizi program zote ninazosema ni rahisi, na wewe mwenyewe unaweza ukakaa tu ukazielewa namna ya kuzitumia, kwa sababu ni rahisi sana katika kuzitumia. Lakini program nyingine ambayo inatakiwa iwepo kwenye kompyuta ni Adobe Photoshop 6. Hii mara nyingi ndio huwa natumia katika kuedit picha za kuweka ndani ya video. Kwa mfano video zangu nyingi mimi zinahusisha picha na hazihusishi video. Kwa hiyo zile picha unazoona nimeziedit mara nyingi natumia hii program. Lakini pia hata unapotengeneza thumbnail, unaposema thumbnail ni ile picha ambayo inakuwa inaonekana sasa pale mtu anapokuwa anatafuta video yako. Pia huwa tunatumia hii program ambayo ni Adobe, na unaweza ukatengeneza picha kwa jinsi unavyoiweza wewe au unavyotaka iwe. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya program tu ambazo ni muhimu kuwa nazo ndani ya kompyuta yako kama unataka kuanzisha channel yako ya YouTube. Kifaa kingine cha muhimu ni lazima uwe na chanzo cha internet, kwa sababu kama ninavyofahamu kwamba YouTube inahusisha internet kwa 100%. Kwa hiyo ni lazima uwe na chanzo sahihi cha internet. Hapa inaweza ikawa ni router, inaweza ikawa ni modem, inaweza ikawa ni hotspot ya simu, lakini cha msingi uwe chanzo sahihi cha mtandao au internet. Na hapa ninachotaka kuongezea ni kitu kwamba unapokuwa unatafuta mtandao upi utatumia kwa upande wa internet, ni muhimu sana kuangalia katika eneo lako ni mtandao upi ambao unafanya vizuri, kwa sababu unaweza ukajikuta labda umenunua router au umenunua labda modem, lakini eneo ulilopo huo mtandao unasumbua. Kwa hiyo ili mambo yako yaende vizuri na kwa ufasaha na kwa haraka, ni lazima sana utafute chanzo cha mtandao au internet ambacho kinafanya kazi vizuri katika mazingira yako. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine cha msingi cha kuzingatia. Lakini kitu kingine ambacho nitakizungumzia na kitakuwa cha mwisho kwa leo ni kwamba lazima uwe na sehemu yenye utulivu, na maana kwamba sehemu ambayo utakao kuwa unatumia kufanya shughuli zako. Tunafahamu kwamba YouTube inahusisha kuweka maudhui katika mtandao. Sasa uwezi ukasema unatengeneza maudhui ambayo umetengeneza katika mazingira ambayo hayana utulivu. Kwa mfano, unapokuwa unarekodi sauti ukiwa katika mazingira ambayo sio tulivu, moja kwa moja sauti yako inaweza ikawa isisikike vizuri au labda ikawa ina kelele nyuma yake. Kwa hiyo hakikisha una sehemu ambayo ni muhimu, I mean ambayo ni sahihi na sehemu maalum kwa ajili ya kufanyia kazi zako. Inaweza ikawa ni nyumbani kwenu, inaweza ikawa labda ni ofisini, au inaweza ikawa ni nyumbani kwako. Lakini pia ni vizuri sana hata unapoishi kutenga sehemu ambayo unaweza kuwa unafanyia kazi zako, kwa sababu huwezi jua, unaweza ukapata content wakati wowote ule, hata saa 5 usiku, saa 6, na ukiwa na sehemu ambayo ipo karibu na wewe au ipo karibu na makazi yako au nyumbani kwako au chumbani kwako, pia inaweza ikakurahisishia wewe kufanya kazi zako wakati wowote na kwa umakini zaidi. Najua mtu unaweza ukawa unajiuliza katika listi ya vitu ambavyo nimevitaja, vitu vya muhimu, sijataja kamera, kwa sababu watu tunafahamu kwamba YouTube inahusisha sana kuweka videos katika channel yako. Sasa watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini sijaweka kamera. Kamera ni muhimu lakini sio lazima, kwa sababu sio kila maudhui lazima uchukue kwa njia ya video. Mfano hata mimi hii video unapotazama, kamera haijahusika kwa namna yoyote ile. Nimetafuta picha na nimerecord na nikaunganisha vizuri kutumia program ambazo ni sahihi, na moja kwa moja ikawa ni kitu kama hiki. Kwa hiyo kulingana na maudhui yako au kulingana na content yako, lakini pia kulingana na uwezo wako, kamera inaweza ikawa sio kitu cha muhimu sana katika kuanza, endapo japokuwa ni muhimu sana pale unapokuwa umeshakuwa YouTuber mkubwa. Kwa hiyo kamera sio sababu kwamba isikufanye wewe kwa kuwa una kamera au una uwezo wa kununua kamera basi ukaacha kufikiria Swala zima la kuanzisha channel ya YouTube. Kwa hiyo mpaka hapo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, ni tumaini langu umejifunza na umefahamu vitu ambavyo labda ulikuwa uvifahamu na labda ulikuwa umefahamu vitu ambavyo labda ulikuwa uvifahamu. Kwa hiyo nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe sasa hivi na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na videos tunazoweka ndani ya Rubaba TV. Je, ni kitu gani ambacho tutakizungumzia mbele au siku nyingine? Bonyeza kengele na subscribe ili kufahamu ni kipi ambacho tutakizungumzia tena. Naitwa Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV.
Rubaba TV.